Leo ni Disemba 3, mtazamaji wa Juve Media, karibu tuweze kuyaangazia maisha ya Mtakatifu Fransisko Ksaveri Padre. Ifuatayo ni historia ya Mtakatifu Fransisko Ksaveri Padre. Fransisko Ksaveri alizaliwa Hispania mnamo mwaka 1506 na wazazi wa ukoo bora. Kama angalitaka angeweza kujipatia ukuu mbele za watu, lakini siku moja alipokuwa akisoma huko Paris, Ufaransa, Mtakatifu Inyasi wa Loyola alimwambia Kaisari, yafaa nini kwa mtu kupata ulimwengu wote akipoteza roho yake? Baada ya siku za mafungo, Kaisari na Mtakatifu Inyasi pamoja na wenzake watano wa Yesuiti wakafunga nadhiri ya kwenda katika nchi takatifu ili kuwatunza Wakristo waliokuwa wakilalama utumwani wa Waislamu. Kwa kuwa hawakufaulu kwenda huko, badala yake walisafiri kwenda Roma, Italia, wakaonane na Papa ili afanye nao jinsi yapendavyo. Pale Italia, Kaisari alipewa upadre mwaka 1537 na mwaka 1540 Inyasi na Kaisari walikuwa Roma kwa kupewa kibali rasmi cha shirika lao jipya. Zamani hizo mfalme wa Ureno alimwomba Mtakatifu Inyasi apeleke mapadri wa shirika lake kuhubiri Injili katika India. Fransisko Ksaveri akatumwa kwenda huko pamoja na mapadri wawili wengine katika mwaka 1541. Alijipakia merikebuni katika bandari ya Lisbon, Ureno, akavuka bahari na kushuka baada ya miezi 13 katika pwani ya Goa, India. Huko Fransisko alizungukia nchi yote akiwakusanya watoto na watumwa ili waje kufundishwa naye katekisimu, akisaidiwa na mkalimani. Watu wengi hawakukawia kuongoka. Miaka miwili baadaye alihamia sehemu ya kusini ya India akiwafundisha hasa wavuvi wa pwani na visiwani dini ya Yesu Kristo. Alitenda miujiza mingi hata akawafufua watu wanne. Watu wengi walipoona muujiza huo walitaka kubatizwa. Baada ya kuwapatia wenyeji wa huko mapadre, alisafiri tena akafika katika ufalme wa Travancore, Sri Lanka na Indonesia. Akafundisha dini katika visiwa vya Molucca, Amboina na Ternate. Akapata Wakristo wapya wengi. Alitengeneza katekisimu ndogo katika lugha ya Kimalayani. Mwaka 1549 alishuka katika pwani ya Japan ambako alikaa kwa muda wa miaka miwili. Makasisi wao walimchongea kwa mfalme na hatimaye wakamfukuza katika nchi yao. Alirudi Goa, lakini hakukaa sana, kwani alitamani kupeleka Injili katika nchi ya China. Alipofika kisiwani Sancian akaugua, wakamwacha huko. Mreno mmoja alimhurumia akampokea kibandani kwake. Alikufa tarehe 2 Disemba mwaka 1552 katika kisiwa cha Sancian huko China. Katika muda wa miaka 10, misionari huyu aliwabatiza watu wengi ajabu. Miezi miwili na nusu baada ya kufa kwake, walikuta mwili wake haujaoza bado, ingawa alizikwa katika chokaa isiyozimika kusudi upate kuteketea upesi. Ukapelekwa kwa heshima kubwa huko Goa, India, ambako umehifadhiwa hadi leo hii. Ni rahisi kuzitaja na kuziorodhesha nchi alizokuwa amefanya kazi, bali sio rahisi sana kupata picha halisi ya uzito wa shughuli nyingi zile alizozifanya wakati wa miaka ile 11 tangu aondoke Ulaya. Mbali na safari mbili za kwenda Japan kutoka India na baadaye kuvuka bahari kuelekea kisiwa cha Sancian, alizifanya safari zake zote kwa miguu, akitembea kilomita nyingi katika hali ya uchovu, ugonjwa, ugumu wa kazi na kadhalika. Kweli Mtakatifu Fransisko alikuwa ni mtu hodari sana aliyesukumwa na upendo wake kwa Bwana ili utawala wake uzidi kuenea mioyoni mwa watu na watu wengi zaidi wapate kumpenda na kumtumikia. Katika barua mojawapo aliyomwandikia mkuu wake Mtakatifu Inyasi alisema, tangu nifike hapa sijapumzika. Nimekitembelea kila kijiji, nikawaosha watoto wote wasiobatizwa bado kwa maji matakatifu. Hivyo kuna idadi kubwa sana ya watoto niliowaondolea dhambi ya asili. Watoto hawaniachi Nafasi ya kusali breviari, kula na kulala usingizi kabla ya kuwafundisha walau sala fulani. Hapo nimepata kung'amua kwamba ufalme wa mbinguni ni kwa ajili ya hao. Mtakatifu Fransisko Ksaveri alitajwa mtakatifu mwaka 1622 na mwaka 1927 aliwekwa kuwa mlinzi wa wamisionari popote duniani. Siku ya leo yafaa sana kuwaombea kwa maombezi ya Mtakatifu Fransisko Ksaveri wale wote wenye kujitahidi kulitangaza kwa namna yoyote ili neno la Mungu. Na hii ndiyo historia ya maisha ya mtakatifu wa leo, ambapo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Fransisko Ksaveri Padre. Tarehe na mwezi kama wa leo, pia Disemba 3, Mama Kanisa anaendelea kuwakumbuka watakatifu wake wa Afrika. Anamkumbuka Mtakatifu Claudius Crispini Magina, Yohani Stefano wafiadini kutoka Afrika ya Kaskazini na Mtakatifu Kasiani mfiadini kutoka Moroko. Ewe Mtakatifu Fransisko Ksaveri Padre na watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Juve Media, endelea kuwa mwanafamilia bora wa Juve Media kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.